Naitwa Shabani Miraji, afisa hamasa bus terminal wa Yanga Dar es Salaam. Kwa kweli matokeo yametuumiza, matokeo yanatuumiza sababu ni mchezo wa pili tunapoteza, sababu sare kwa maana tumepoteza. Sasa matokeo yanatuumiza, sijui tunakwama wapi, kwa sababu tunacheza vizuri, tunatoa pasi, magoli, sijui tunakwama wapi, lakini ngoja tusikie uongozi wa juu wanasemaje. Lakini kwa kweli matokeo yanatuumiza, matokeo yanatuumiza sana, matokeo yanatuumiza, tunashindwa kuenjoy na timu yetu. Sasa sijui tatizo ni nini kwenye timu, sielewi, lakini matokeo sio mazuri kwetu. Matokeo yanatuumiza, lakini mchezo na sehemu tatu, kufungwa, draw ama kushinda. Tunapokea matokeo, tunaangalia mchezo ujao.
Kama shabiki sasa, nini maoni yako kwa uongozi na benchi zima la ufundi la Yanga?
Uongozi kwa kweli uongozi, timu za Tanzania Simba na Yanga ni hamasa. Timu imekosa hamasa. Timu ina viongozi kutoka ngazi za juu za kitaifa, viongozi ni mabubu, viongozi wasemi, viongozi wahamasishe watu. Kwa hiyo timu imekuwa na viongozi mabubu toka ngazi ya taifa. Wasemaji, afisa habari, timu imekuwa na viongozi design ya kuwa ni mabubu. Timu haina hamasa, timu hamasishi. Wachezaji wanacheza kama sio familia moja. Wachezaji hawakai na viongozi vizuri. Naamini uongozi ndo tatizo, naamini uongozi ndo tatizo. Lakini kila kitu wachezaji wanacheza vizuri wanafanya, lakini timu imekuwa kama sio familia moja. Timu imejigawa. Viongozi wote hawakai vizuri na timu, hawakai na wachezaji, hawaendi wachezaji. Tuna design ya viongozi wa juu ambao ni design ya mabubu, hawaongei, hawahamasishani, hawafanyaje. Sasa sisi wacha tuende hivyo hivyo, tutafanyaje? Na wao ndio wameamua. Lakini uongozi ndio tatizo, uongozi ndio tatizo.
Majina naitwa Rajabu Hemedi Idi Mshana. Ni mwanachama na mshabiki wa Young Africa Kuala Lumpur Valencia. Mimi kwa matokeo ya leo yameniumiza vibaya sana. Sikutegemea kwamba leo ningekuja kwenye uwanja alafu nije nitoe sare. Alafu ni uzembe ambao umefanyika wa wa jioni wala salama. Kocha akafanya makosa kidogo, kamtoa Niyonzima, huwezi kutoa kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kuipushi timu kwenda kushambulia, alafu unakuja kuingiza kiungo mkabaji. Zawadi Mauya tunamjua kabisa kwamba ni kiungo mkabaji, anachezea chini, hawezi kuipandisha timu. Amefanya masabu ile imekuja imetukosti. Anyway, hiyo tuiweke pembeni. Kwa upande wa viongozi, kwa kweli viongozi wanastahili sasa hivi watupishe katika timu yetu, maana tumechoka kusubiri matokeo. Hatuwezi kutoa matokeo ya sare siku mechi tano mfululizo, alafu tunakuja kufungwa mechi ya Coast ambayo tulikuwa tunashinda, mechi ya leo tulikuwa tunashinda, mechi ile ya Mbeya City tulikuwa tunashinda, lakini leo hii tumekuja tumedraw. Haiwezekani. Mshindo Msola pamoja na timu yake tunaomba wajitathmini. Hatuhitaji tena matokeo mabovu ya design hii. Tunaitaka Yanga ambayo ni Yanga ambayo yenye kuleta neema kwa mashabiki, Yanga ambayo tunahitaji matokeo, ambayo tunahitaji ubingwa ndani ya Tanzania hii. Hatuwezi tena kuvumilia matokeo ambayo yanatuumiza sisi mashabiki.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.